Mtazamaji, kumbuka ni kuhusu suala ambalo limekuwa likizungumziwa humu jijini Nairobi kuhusiana na utovu wa usalama. Natumai kuwa serikali inaendelea kushughulikia suala hilo, manake wengi wanazidi kulalamika. Familia moja eneo la Kilimani hapa jijini Nairobi inalilia haki wakidai kulaghaiwa na wakili tapeli mali yenye thamana ya mamilioni ya pesa. Sasa wakitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia kubaki kwenye makazi yao eneo la Casablanca, kwani mahakama imetoa agizo la kuwahamisha kwenye jumba hilo. Ian Keitani anaarifu zaidi.
Chege did not know my daughter would live. I think he was doing that knowing that he's going to die.
Ni katika majumba ya kifahari ya Casablanca eneo la Nairobi ambapo Monica Wambui na mamake mzazi Pauline Ng'ang'a wanaelezea jinsi wakili mmoja aliwalaghai na kuuza jumba lake Wambui kwenye makazi ya Dennis eneo la Kilimani aliyoinunua kwa takriban shilingi milioni 6.5 baada ya kupata mkopo wa shilingi milioni 2.5 kutoka kwenye benki moja jijini Nairobi.
I bought it in 2004 from the developer. I bought it at 6.5 million. I got financing of 2.5 because when I came back, I had £40,000, yeah, sterling pound.
This house had a tenant, and that tenant was, the lease was almost over. So the same lawyer, or when another tenant was coming in, we decided to approach the lawyer to write, so as he can write a lease agreement or tenant's agreement with the new tenant. And that's how Chege Wainaina came into these properties.
Wambui ambaye alihamia nchini kutoka Uingereza baada ya kupata matatizo ya kiafya alidai kwamba wakili huyo aliuza jumba lake la kwanza alimokuwa akiishi kabla ya kulazwa hospitalini kwa kampuni moja ya kibiashara, akiongeza kuwa wakili huyo aligushi stakabadhi muhimu na kufika kwenye benki akidai kuwa na agizo kutoka kwa Wambui kuliuza jumba hilo ili kulipa mkopo.
Without a sale agreement, without anything, the house was changed. The bank agreed to change the house or to give him the title and the to give him the title and the transfer without sale agreement, without transfer, any transfer that was he signed. He never signed anything, and the bank transferred to Posh Holdings. We got the we were given the owners of the Posh Holdings, and we found that the owners of Posh Holdings was Chege Wainaina.
Ni vipi benki hiyo ilihakiki stakabadhi bandia na kuhalalisha uuzaji wa jumba hilo bila ya kupata agizo rasmi kutoka kwa mmiliki? Na je, ni vipi benki hiyo ilikubali wito wa wakili huyo bila ya makubaliano rasmi ya uuzaji kutoka kwa mmiliki rasmi? Vilevile, mamake Wambui alidai kwamba baada ya kuliuza jumba la mwanawe la kwanza, wakili huyo alinuia kuliuza jumba lake la pili eneo la Casablanca, kwani tayari alikuwa amepata mnunuzi aliyedaiwa kumlipa wakili huyo takriban shilingi milioni 13.7.
He pushed the tenant to move out of December, the 30th of December 2008. The reason he was pushing the tenant to move out so vigorously is because clearly he wanted the house vacant, because immediately the tenant vacated on the 30th of December 2008, on the 12th of January 2009, 12 days later, he sold this property to a lady called Lucy Wairimu.
30th Lucy Wairimu.
He said that instruction to sell the property came on the 12th. The lady accepted the offer on the 12th. She paid for the property on the 13th using a personal check from Prime Bank. Yet they both bank at the same bank and the same branch. They both are at Prime Bank Hurlingham. So I don't know why she was writing a check, because I think if you're buying something, it would have been easier to do an internal transfer because you're in the same branch, the same thing.
Wambui na mamake walielezea kwamba licha ya kufika mahakamani na idara husika kutafuta usaidizi, juhudi zao hazijafua dafu, kwani mahakama ilitoa agizo ya kuwahamisha kutoka kwa jumba wanaloishi wakosa kujua la kufanya.
We were sent from Kiambu, we were sent to Bank Road.
And when we went to bank fraud, the bank fraud found they should go to DPP and report this and know whether they should be given a court order to be able
To investigate their accounts.
To investigate, to take the bank to investigate the account. Shockingly, Wairimu did not have such money in the account. Also, it's as if Wairimu opened the account in Prime Bank for the purpose of defrauding her this property. They found that they also, Chege Wainaina's account did not have 12 million, not even 1 million.
Swali ni kwa nini mnunuzi wa jumba la pili alifungua akaunti kwenye benki siku chache kabla ya ununuzi na kulifunga miezi michache baadaye? Ni sababu gani mnunuzi alilipa fedha hizo kutumia cheki binafsi tofauti na kutuma kwa akaunti ya muuzaji kwani walitumia benki moja?
Ni kwenye majumba haya ya Casablanca kwenye barabara ya Dennis Pritt hapa jijini Nairobi, ambapo Monica Wambui na mamake Pauline Ng'ang'a wanadai kulaghaiwa mali yenye thamani ya mamilioni na wakili ambaye sasa ametorokea nchini Tanzania. Ian Keitani, LookUpTV, Nairobi.